Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR. Tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani majira ya saa 1 kamili za jioni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa baada ya michezo 6 mfululizo kutokucheza kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, wanarejea. Kwa upande wa kocha Juma Mgunda amekuja na mfumo wake pendwa ule ule wa 4-5-1 kutokana na aina ya wachezaji ambao waliopo ndani ya kikosi cha Simba. Na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons hapo baadaye. Kwa upande wa golini, kama kawaida, Aishi Manula anaendelea kuaminiwa. Tunafahamu ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, ni golikipa ambaye yupo vizuri kweli kweli, ni golikipa ambaye ni mtulivu. Aishi Manula mara zote amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba, hivyo moja kwa moja anaendelea kuaminiwa langoni. Wakati huo pia beki wa pembeni kulia ni Shomari Kapombe. Siku zote amekuwa ni mchezaji mwenye msaada mkubwa, siku zote amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa ni mtulivu. Shomari Kapombe hakuna ambaye asiyependa kumwona ndani ya kikosi cha kwanza, hasa pia kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha mara zote. Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara atakuwa akitokea beki ya pembeni kushoto. Tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu, yupo kwenye uimara mpaka sasa hivi. Ukitaja beki ambaye anaongoza kwa kupiga pasi nyingi za mabao, basi huwezi ukamwacha Mohamed Hussein, yani kwenye namba 1, kwa sababu ndiye ambaye anaongoza kwa mabeki ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia kwenye eneo la mabeki wa katikati yupo Henok Inonga Baka. Tunafahamu kwa upande wa Henok Inonga, mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa michezo iliyopita miwili mfululizo ameweza kufunga mabao. Hata mchezo huu pia endapo Tanzania Prisons wakikaa vibaya anaweza akawanyuka vile vile. Hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa pia na msaada mkubwa, hasa pia kutokana na utulivu wake ambao amekuwa akionyesha kwenye eneo la ulinzi. Hivyo kwa upande wa Joash Onyango yupo kwenye eneo hilo. Wakati huo pia kwenye eneo la viungo wa katikati yupo Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin, box to box midfielder. Nafanya kazi kweli kweli ndani ya kikosi cha Simba. Amekuwa na nguvu nzuri, amekuwa yuko na utulivu. Hivyo ni vitu ambavyo kwa upande wa kocha Juma Mgunda amekuwa anavipenda kwa Mzamiru, na ndio maana siku zote utamuona kwenye kikosi. Wakati huo pia kwenye eneo hilo la kiungo atasaidiana na Sadio Kanouté kutokana na aina ya mfumo ambao amekuja nao kuwadhibiti Tanzania Prisons. Hivyo Sadio Kanouté naye pia atakuwepo kwenye eneo la katikati. Tunafahamu ni mchezaji ambaye amekuwa na kazi kubwa sana ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia Kratos Chota Chama atakuwepo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Pasi za mabao 10 mpaka sasa hivi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezaji ambaye amekuwa ni wa kipekee ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa ni mtulivu kweli kweli. Wakati huo pia Pape Ousmane Sakho atakuwa akitokea winga ya kulia. Pape Ousmane Sakho tunafahamu licha ya michezo hivi karibuni ikana kwamba kuna vitu hasa vimepungua, lakini bado kwa upande wa kocha Juma Mgunda anaamini kwamba Pape Ousmane Sakho anavyo. Agustino Okra atakuwa akitokea winga ya kushoto. Tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu, hasa pia kutokana na namna ambavyo anaonekana anarejea, na ameweza kuweka wazi kwamba goli ambalo ameweza kulifunga kwenye mchezo uliopita ni goli ambalo linamrejesha kwenye imani zaidi ya kujiona kwamba anaweza akafanya makubwa zaidi. Hivyo kwa upande wa Agustino Okra atakuwa akitokea winga hiyo ya kushoto. Wakati huo pia John Raphael Bocco atakuwa akitokea kwenye upande wa ushambuliaji, yani mshambuliaji wa mwisho nambari 9. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba wanafunga mwaka 2022 Kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, na wanakuambia kwamba hawataki kupoteza, wanataka kuwapa furaha mashabiki. Je, kwa aina ya kikosi namna ambavyo kilivyo, unadhani watatoboa? Wakati huo Tanzania Prisons wakiwa wamepokea tayari, wamepewa tu kwamba milioni 30 endapo mtapata ushindi, mkipata sare mna milioni 10 yenu nyie tu.